Allahu akbar. Anasema Shafii, raaitu lilma sahibuhu karimun, nimeiona hii elimu mwenye kusoma yoyote anakuwa mtu mwingine. Elimu yoyote iwe secular education iwe religious education, anasema sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu, japo atazaliwa na baba na mama waliokuwa hata zero hawawezi kuandika, japo baba zake watakuwa watu wengine kabisa, lakini maadamu yeye ilmu, sahibuhu karimun walaisa yazalu yarfauhu, na elimu kila kukicha itakuwa inamnyanyua tu, ila an yuazima amrahu alqaumu alkiramu, mpaka watu watukufu kabisa wataliona kubwa jambo lile kwa kijana yule alokuwa kasoma akawa nawekwa katika makanun rafi. Kisha anasema karai dhani, itakuwa watu wanakwenda nyuma yake kama vile mlinzi na mchungaji wa mbuzi na kondoo, tatbauhu siwamu, anavyofuatwa na wanyama. Kisha anazungumza mwisho, anasema elimu, falaula lilmu, kama si elimu jamani, ma saidat rijalu, hakuna mtu angekuwa na life kama hiyo alokuwa nayo baada ya kupata elimu. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala isingejulikana halali ni ipi wala haramu ni ipi. Maneno mazito mno. Laula alilmu ma saidat rijalu, watu wasingekuwa wazuri, wasingekuwa wema kidini, kiroho, kidunia kama si elimu. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala tusingejua la kweli wala la uongo, zuri na baya, halali haramu. Ilmu ndio ilikuja ikabainisha haya. Kisha anawaambia wale vijana wenye tabia ya kugombana na wenzao, ambao elimu zao ni za mjadala tu, anataka kusoma kwa ajili ya kwenda kujadiliana na watu fulani, anaambia jadiliana nao, lakini kuwe na sharti. Idha kunta, ikiwa wewe dha ilmin wa fadlin, una elimu na fadla, mimma ikhtalafa alawailu walawakhiru, kwa mambo ambayo watu wamekhtalifiana wa mwanzo na wa mwisho. Fanadhir, basi shindana na watu, jadiliana na watu, bisukunin, lakini kwa upole babangu, kwa wema, kwa upole. Anasema jadil fanadhir bisukunin haliman la taliju wala tukabir, tena kuwa mpole, usiwe na kibri wala usimtukane mtu. La taliju wala tukabir. Anasema yufidu kama stafada bihi, ukitumia njia hiyo utapata faida kwa yule unayejadiliana naye. Anaweza kusema vitu usivyovijua wewe. Kwa hiyo yufidu kama stafada bihi, utapata faida aloipata yeye bila mtinani, tena utaipata kwa njia nyingine moja nzuri kabisa. Tufidu kama stafada bihi bila mtinanin min annukati nawadir, min annukati alkarimati wannawadir, utapata lulu kutoka kwake kwa kuwa umejadiliana naye kwa njia yake kabisa. Wa iyyaka wallajuja waman yarani anni qad ghalabtu waman yukabir, najiepushe na kugombana au kujadiliana na watu wajinga, yani watu wasiokuwa na elimu. Imam Shafi mwenyewe anasema mie elimu yangu mnaoniona, nikianza hiwari na mtu ambaye hakusoma atanishinda hapo hapo, atanishinda kwa kuwa yeye hajui kitu, atakuwa anajadiliana kwa njia ya jazba na njia hajui kitu. Nasema watu hawa fajtaniba an, jiepushe nao. Nasema wa iyyaka wallajuja waman yarani anni qad ghalabtu waman yukabir, jiepushe na watu aina hiyo. Jidal iwepo, hiwar iwepo, lakini kwa njia yake, iwe kwa aina yake. Amezungumza haya ni maneno katika elimu, kazungumza maneno mengine safi mno katika undugu na urafiki. Alikuwa na rafiki yake mkubwa, siku hiyo kawa mgonjwa rafiki yake, Imam Shafi kaenda kumzuru. Anasema marida alhabibu faudtuhu famaridtu min hadhari alayhi wa ata alhabibu yauduni fabaritu min nadhari ilayhi. Anasema alikuwa mgonjwa sahibu yangu, mimi nikenda nikamzuru, basi nikawa mgonjwa mimi kwa kumsikitikia rafiki yangu. Sasa ikaja zamu yake yeye kuja kunizuru mimi. Wa ata alhabibu yauduni, akarudi rafiki yangu kuja kunizuru mimi sasa mgonjwa.
Fabaritu min nadhari ilaihi, basi mimi nilipoa kwa kumtizama yeye. Angalia, ayu kalamin hadha. Nimetaka kuyataja haya kwa kuwa Shafi'i bidayatu hayati alipelekwa madrasa ya ufasaha na balagha na bayan. Sasa iangalie kazi yake. Maridha alhabibu faudtuhu famaridtu min hadhari alayhi wa ata alhabibu yauduni fabaritu min nadhari ilaihi. Kumbe kutizama pia unaweza kupoa kwa kumtizama mpenzi wako. Sio mpenzi girlfriend, sio mpenzi kingasti, ni mpenzi alokuwa mpenzi wako wa kweli. Na tukisema mpenzi haina maana ya tu kwamba mtoto wa kike au hawara yake mtu, abada. Mpenzi ni yoyote, hata mtu na mwanamume anaweza kuwa ni mpenzi wako, kwa kuwa ni habib, mpenzi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume katufundisha tupendane. Sasa mwenzako mwanamume akikwambia mie nakupenda, usimpige. Lakini kwa hali yenyewe ya hatari ilivyo katika miji yetu, mtu la yutawiuhu qalbuhu, moyo haumpi kwambia bwana nakupenda sana, ada atazunguka ujamaa fulani kaja kanaambia ananipenda, ndo wao wao wao. Utampendaje mwanamume mwenzako wewe? Utampendaje wewe? Nisi nini? Ataanza kukushambulia, atakutukana. Lakini kumbe idha ahbabta akhaka faallimhu annaka tuhibbuhu, ukimpenda mwenzako mwambie kwamba mie nakupenda, inni uhibbuka fillah. Hii ndo kauli utumie, mie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Kupenda. Na mke wako vile vile umpende, na ujifundishe pia kumwambia mkeo kwamba mie nakupenda. Na inatakikana mtu amwambie mkewe maneno ya kumpenda, kumuonesha upendo na mahaba. Mke wangu, mashaallah, sijawahi mie kuona mzuri kama wewe. Angalia vidole vyake vilivyonyooka, vidole vizuri kama hivi sijawahi kuviona. Angalia nywele, japo vidole vibaya au nywele mbaya, unasifu, unamsifu, anajiona katika makano rafi. Sisi tunakwepwa na wake zetu kwa kuwa hatuna love and care, hatuna mapenzi ya kweli. Chakula japo kakipika kizuri, basi pia unaona shida kumwambia mashaallah, binti fulani, wewe sijui umesoma wapi catering. Wewe unaona ubaya pia. Mwambie leo futari ya leo mashaallah qimma, basi atahisi bardan wa salaman ala qalbiha, mume wangu kaipenda. Lakini ndo nini umepika nini? Uko kwenu ndo ulivyofundishwa hivi? Unatoka leo leo kinaingia chombo kingine hapa, wewe unijui mimi nini? Mimi alwata ni hivyo. Unaanza kumkebehi. Na nao kina mama wafundishe watoto wao wa kike kupika. Nasikia kuna mmoja alitaka kupika muhogo wa nazi, akatia muhogo na nazi zake hizo nzima nzima. Sasa iftari kama itakuwa hivyo itakuwaje? Kwa hiyo mfundishe binti yako kupika asije akaadhirika. Wengine wanakuwa makosa ni wanaume, lakini wengine makosa ni yao wao, kwa sababu wengine wanapika, wengine wanakoroga tu. Vitu havijaiva vimeshaondolewa jikoni. Chai pia inaweza kutiwa bizari eti na pamba, kuna wageni leo. Nani kakufundisha kupika hivyo? Kwa hiyo umfundishe sahibuhu sab'an, adibuhu sab'an. Lazima uwe na mafundisho ndani yake, kuwe na mapenzi ndani yake. Mtu akioa awe mke bora, mjuzi wa kupika, mjuzi wa kila kitu nyumbani, mjuzi wa decor, kuandaa nyumba, afundishwe kila kitu. Hivi naleta mahaba na mapenzi, ndio yenyewe yanakaa katika nyumba ya mtu. Ndo kishaamka tu, kitanda kinaachwa hivyo hivyo, kinatandikwa siku ya pili yake, hakufagiliwi nyumbani, akitoka vyombo hakoshi, hakuna chochote, yeye si msafi. Usafi wake yeye mwili wake tu, anakaa kioo saa moja kasorobo, anapaka lipstick mwili mzima, akitoka pale basi anang'ara, lakini nyumbani kuchafu. Akija kulala pia miguu hakoshi, analala hivyo hivyo na josho langu ndo kambuyuni au street ya mchangani, kapige abadan. Nazafa. Wengine tunaachika kwa sababu ya matatizo ambayo yanaweza kupata solution kutoka kwa wazazi au kutoka kwa wazazi wa mume au wazazi wa kike. Kwa ajili hiyo basi, Shafi'i al-Azim amesema mpenzi wako ukimtizama unaweza kupoa.
Anasema maridha alhabibu faudtuhu, amekuwa mgonjwa mpenzi wangu nikamzuru. Famaridtu min hadhari alaihi, kwa ile pupa ya kumhurumia nikawa mgonjwa mie. Wa ata alhabibu yauduni fabaritu min nadhari ilaihi. Anaendelea Shafiiyu alazim, anasema katika kutufundisha adab, dai alayama tafalu ma tasha watib nafsan idha hakama alqada wala tajza lihawadithi dunya fama lihawadithi dunya baqa wa kun rajulan ala alahwali jaldan wa shaymatuka alsamahatu walwafa yughni bisamahati kulla aibin fakam aibun yughnihi arraha idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa wa man nazalat bisahatihi almanaya fala ardun taqihi wala sama wa ardu llahi wasi'atun walakin idha nazala alqada daqa alfada. Ni maneno mazito kwa kweli, ni maneno mazito mno. Anatufundisha vipi tuishi na watu, na anawaambia wale wenye kunadi, wakati huu mgumu bwana, siku hizi zimelaaniwa hizi. Anawaambia matatizo sio ya siku. Sikiliza anasemaje, naibu zamanana wal aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani min ghairi jurmin walau nataqa zamanu idhan hajana walaysa dhibun yakulu lahma dhibin wa yakulu ba'duna ba'dan ayana. Anasema naibu zamana, tunazitukana siku, tunazitukana zama zetu bure. Wal aibu fina, kumbe aibu tunayo sisi, siku hazina aibu yoyote. Bwana, siku hizi hali ngumu, matatizo mengi, kumbe matatizo unayo wewe mwenyewe, siku hazibebi matatizo. Naibu zamanana wal aibu fina laisa lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani, tunaishambulia kwa maneno mabaya zama, min ghairi jurmin, bila ya dhambi lolote. Walau nataqa zamanu idhan lahajana, kama zingepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuzungumza hizi zama, zingesema nyie bwana, matatizo yenu wenyewe, mie msinilaumu. Walaisa dhibun yakulu lahma dhib, huwezi kumwona mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, lakini sisi yakulu ba'duna ba'dan ayana, tunalana sisi kwa sisi tena wazi wazi. Maneno mazito anayasema Shafii, sisi kwa sisi wazi wazi tunalana. Tena anasema kwa usadiki mkubwa, anasema idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'ahu wala tukthir alayhi at-ta'assufa fa fi an-nasi ibdalun wa fi at-tarki rahatun wa fi al-qalbi sabrun lilhabibi walau jafa la kuntu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa idha lam yakun safwu alwidadi tabi'atan fala khayra fi alhubbi yadhi'u at-takallufa. Anasema ukiona mtu kila unavyomkaribia yeye anakupiga mkono, hataki umkaribie, akwambia fada'u, basi achana naye. Unajitahidi, unampenda, unamwelekea yeye, akikuona anakukimbia. Idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu, mwache, fada'hu wala tukthir alayhi taassufa, madamu hakutaki basi usikithirishe asaf. Fa fi nnasi ibdalun, wapo wengi wa kubadilisha watu, wapo wengi wanaopenda watu. Fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun, na ukiachana na yule shida zote zitaondoka, utapata raha. Wa fil qalbi sabrun lilhabibi walau jafa, na ndani ya moyo kuna subra, lakini kwa aliye mpenzi, japo atafanya ya kuudhi, lakini kwa kuwa mpenzi umemwoa mke wako kakuudhi, naam, lakini subiri. Mtume saa salam anasema ukiudhika na haya kwa mke wako, kuna mengine mazuri zaidi unaridhika nayo, basi yakumbuke yale unayoridhika nayo, yaache yale ulioghadhibika nayo. Angalia yale ya kukuridhi, angalia yale mengine yote yape mgongo. Tabia ya mwanadamu hayuko kamil. Salamun ala dunya, salamun ala dunya idha lam yakun biha safiyun sadiqun yasduqu alwa'da munsifa. Alikuwa hivi ndivyo anavyosema Imam Shafi anapokaa na awamu minan nas. Ndio maana watu wakienda, hata kama sio fuqaha, wanakwenda tu katika jalsa, wanasikiliza maneno mazuri na hikma za Imam Shafi. Anamaliza Imam Shafi katika zuhudi, anasema inna lillahi ibadan futana Talaqu dunya wa khafu lfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayin watana jaaluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja wema wameipatalaka dunia kwa kuogopa fitna, wametizama ndani yake, walipoona dunia kwamba haina salama kwa mtu mwenye akili, jaaluha lujjatan, wameifanya dunia ni kama wa mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, na wakachukua amali njema kama jahazi la kusafiria katika mawimbi yale. Hii ni shairi ya zuhud. Kisha anasema tena, sini nafs, ichunge nafsi yako, wahmilha ala ma yazinuha falqaulu minka jamilu, ihifadhi nafsi na uipeleke katika mambo ambayo yanainyanyua nafsi yako, utakuta kila neno linalosemwa kuhusu wewe ni zuri. Wala turiyanna nnasa illa taasufan wa tajammula, usiwaoneshe watu isipokuwa mambo mazuri. Wa inna babika walau jafaka khalilu, japo utakuta unachokiomba hupewi, unachokitaka ukipati, lakini usimtukane ulomwambia akupe hakukupa. Walau jafaka khalilu, hata kama atakukata. Anasema wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwidin, hakuna urafiki wa mtu ambaye ni kigeugeu. Ukimjua mtu rafiki yako sahibu yako, lakini ni mutalawwidin, yatalawanu kalhirba, anabadilika rangi kama chameleon, mara yuko hivi, mara yuko hivi, mara ni mwekundu, mara green, maana yake hali yake hayuko straightforward. Imam Shafi kamzungumza mtu huyu, la khaira fi mri'in sadiqin mutalawwinin idha marihu malat mala haithu tamilu, upepo unakovuma ndiko anakokwenda yeye, kama bendera. Leo umemgaia anakusapoti, anambia wewe ndo we kiboko yao wewe. Kesho umemnyima, akwambia mnafiki huyo, hana chochote, motoni, finnari jahannam. Mutalawwini la khaira, hakuna kheri kwa mtu kama huyo. In daqa alaika rizqu lyaumi, kama leo kutakuwa na dhiki ya riziki, anakuambia fasbir ila ghadin, subiri mpaka kesho. Laalla lakabatu dahri anka tazul, huenda zile shida za ulimwengu zikaondoka siku ya kesho. Kisha anamaliza anasema Shafi'i al-Jalil anamaliza anasema wama akthara al-ikhwani hina ta'udduhum, marafiki ni wengi mno unapowahesabu, yule sahibi yangu, yule sahibi yangu, mamia. Walakin fi naibati qalilun, lakini wakati wa shida ni wachache mno utakaowapata. Wakati wa raha ni wengi mno, lakini wakati wa shida utaona wanahesabika kwa vidole vya mkono wakati wa shida. Ndio maana anasema idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almal kullu nnasi khillani kam min sadiqin liajli almali kam min aduwin liajli almali sadaqani wa kam min sadiqin liajli almali adani. Ni wangapi marafiki wamenipiga vita kwa sababu ya mali, na ni maadui wangapi wamenipenda kwa sababu ya mali vile vile. Mali na pesa, ilibidi mtu amwite mbwa marehemu kwa sababu ya dirham na dinari tu. Bas Shafi'i al-Azim anatueleza mwisho, anamaliza anasema katika tabia za maisha, idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awrat wa linnasi alsunu wa aynuk in abdat ilayka masawi'aha fasunha wa qul ya aynu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri ulimwenguni, idha aradta an tahya saliman min al-adha, hakuna udhia wowote, wa hadhuka mawfurun, na bahati yako iko pale pale, wa irduka sayyinun, na heshima yako imefungwa. Lisanuk ni huu ulimi, la tadhkur bihi aurata mri'in, usitaje ubaya wa mtu kwa ulimi wako. Fakulluka aurat, wewe mzima ni mbaya. Mtu anapotaka kukunyambua na kukutukana, anakukutukana kwa kila ulichokuwa nacho katika uso wako, kila kitu chako ni tupu. Kulluka aurat walinnasi alsunu, na watu nao wana ndimi kali. Mwingine anakuambia naweza kukutukana wewe masaa mawili sijatia neno zuri hata moja, na ninaweza kukutukana wewe Maji ya Maka ya Zamzam yasikukoshe. Unazungumza mahodari abqariyan katika matusi. Basi Shafii anakuambia huu mdomo, lisanuk la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratin walinnasi alsun wa ainuk, na hili jicho hili in abdat ilaika masawiaha, likikwambia tizama tizama, mchuma unapita huo, jicho linakwambia fasunha, liambie aa, tizama wewe chini. Fasunha waqul, nasema ya ainu, wewe jicho we, linnasi ayunu, watu wana macho nao, mimi kutizama nao wananitizama. Linnasi ayunu, watu wana macho. Waashir bimarufin, kana watu kwa wema. Wasamih man i'tada, na msamehe mwenye kukuudhi. Wafariq, na ikibidi farikiana naye, walakin billati hiya ahsan, lakini kwa njia murwa kabisa na njema. Kisha anageuka anawaambia wazinifu, ifu taifa nisaukum fil mahrabi watajannabu bima la yaliqu bimuslimi inna zina dainun fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami ya hatikan hurama arrijali wa qati'a alfai dirhamin fi baitihi yuzna biduni dirhami. Anasema ifu, jiandaeni kuepuka mabaya wanaume. Taifa nisaukum, hapo ndipo atakapojiepusha mabaya wake zenu. Wewe hutaki mkeo awe mzinifu, mbona wewe unazini? Wewe hutaki mkeo awe changudoa, mbona wewe hawara wa kiume? Sasa kwa nini hutaki wewe awe hivi, wewe unakuwa hivi? Basi ifu, jizuie wewe. Taifa nisaukum, watajizuia wake zenu fil mahrami, katika matatizo ya dhambi watajizuia. Lakini sisi leo tunapendelea, ukimwona mkeo tukapewa salamu tu na mtu unaghadhibika, lakini wewe huna heshima na wake za watu, huna heshima na wanawake wengine wote, huna heshima na mtoto yoyote wa kike yuko mbele yako, uchagui wewe. Basi ifu taifa nisaukum fil mahram watajannabu, najiepusheni bima la yaliqu bimuslimi, kwa mambo ambayo hayafanani na muislamu kama hayo. Inna zina dainun, hakika zina ni deni. In aqrabtahu, unapokopesha deni lile, kana alwafaa min ahli baitika fa'lam, kulipwa kwake litalipwa nyumbani kwako, jua hilo. Man yazni fi baiti akhihi bi alfai dirhamin, mwenye kuzini ndani ya nyumba ya nduguye kwa dirham 1000, fi baitihi yuzna biduni dirhami, nyumbani kwake kutafanywa zina bila ya shilingi moja. Unalipwa kama tadinu tudan, unalipwa. Na zina ndio imetawala. Haqul jari ala jarihi haipo, lakini haki ya zina kwa majirani dhidi ya majirani wengine ipo. Alikuja jirani mmoja nyumbani kwake apande katika flati yake. Sasa opposite ya mlango wake kuna jirani mmoja ambaye ana uhusiano na mke wake. Siku hiyo ameingia ndani ya nyumba, yule bwana akafungua mlango, kaingia huku, katoka huku, kapenya huku, mume hayupo. Akirudi anagonga mlango, mke wake anamwambia subiri, usiingie mpaka uniletee na chips na chicken huko chini. Kaambia mke wangu, nimechoka shughuli ya mchana kutwa, niache kwanza niingie ndani nikoge, nibadilishe nguo, nitakuletea unachokitaka. Lakini kwa kuwa kule ndani kuna mambo yake alikuwa anafanya, sasa leo kishafumaniwa, anamwambia rudi kanitafutie chips apate kutoa mwanya mume yule mwanamume atoke. Toka! Akamwambia nenda kaniletee chakula na njaa mie. Mume akasema haiwezekani, mie nitaingia ndani nivue nguo ndo nende nikuchukulie chakula. Basi akaingia kwa nguvu. Alipoingia mtoto wa kiume mdogo tu, mtoto wao, akamwambia ya abati inna hunaka ifritun yanamu fi sarir, chini ya kitanda kuna jini limelala baba. Baba anatizama chini ya kitanda mgunguni, anamwona jirani yake yanamu kama waladathu ummu, amelala uchi kama alivyozaliwa na mama yake. Alikuwa anafanya kitendo kichafu na mke wake, mke wake kafumaniwa, eti anataka chips huko chini, ampe njia atoke. Mtoto kamfedhehesha, mtoto hajui maskini.
Hajaona mtu akiwa uchi hivi. Leo anasema ifritun yanamu fi sarir, baba jini amelala chini ya kitanda, mtoe. Baba akichungulia, yajidu dhiban bashariyan, ampata mbwa mwitu wa kiutu limelala pale linadoea wake za watu tu. Hadha haqul jari ala jarihi, hii ndo haki ya jirani kwa jirani yake katika siku zetu hizi. Asbaha almarufu munkara walmunkaru ma'ruf, uzuri umekuwa mbaya na mbaya ndio umekuwa uzuri. Ndio siku tunazoishi sisi Waislamu. Fashafi'i aljalil anasema man yazni fi baitihi bi alfai dirhami fi baitihi yuzna biduni dirham. Waislamu, ilikuwa tusimame tu kidogo katika wakafat na balagha na fasaha ya Imam Shafi'i, na insha Allah taala kesho tutaendelea. Sasa tuingie katika qalbu almawdu, tumjue nani Muhammad ibn Idris alayhi sahaibu rahmatillah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyam.
يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وأسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا.
اللهم يسر على أولادنا وأبنائنا وإخواننا وأخواتنا الامتحانات. اللهم ذكرهم إذا نسوا، اللهم ذكرهم إذا نسوا، اللهم ذكرهم إذا نسوا، واجعلهم من الفائزين. وأشهد أن لا إله إلا الله وصف نوحا بأنه كان أوابا وعبدا شكورا، ووصف أيوبا بأنه كان عبدا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته.
أجمعين، وبعد. معاشر المسلمين، هيا بنا إلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمة الله عليه. Turudi pamoja kwa Imamu al-Jalil Muhammad ibn Idris, ambaye ni mmoja miongoni mwa wafuasi wengi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kamuona Mtume katika basira yake alipomuona kwa macho ya moyo akawa kudwa kwake yeye. Akhlaqi alizokuwa nazo Mtume akajipamba nazo Shafi'i al-Azim. Mtume alikuwa na akhlaqi gani? Mtizame Mtume anatoka na zumra miongoni mwa masahaba wake, fayastaduna saidan, wanapata mnyama. Fayaqumu ahadu sahabati bi'a'la sautihi wa yaqul alayya dhabhuha. Wamepata mnyama mmoja katika sahaba ananadi, anasema ni juu yangu mie kumchinja huyu. Wanagombania wasije wakampa Mtume mzigo, wasimpe shida. Hivi ndivyo alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kikitokea kitu au ikitokea kazi, kila mmoja atajitwika yeye. Mtume akae rijlan ala rijlin mustarih, alayya dhabhuha, mmoja anasema mie nitamchinja. Wayaqulu al-akhar alayya salkhuha, mwingine anasema ni juu yangu mimi kumchuna huyu. Wayaqulu al-akhar wa alayya tabkhuha, na mwingine anajibu mie ndo nitakayempika. Wakitizama wameshamaliza kazi zote, tumemchinja, tumemchuna, tumempika, itakuwa imebakia kula tu. Kwa hiyo Mtume, kazi yako wewe utakula tu, huna kazi yoyote. Bwana Mtume naye akatamka, wamadha asa an yaqul. Mtume atatamka nini kama kuchinjwa kishachinjwa, tolewa ngozi kishachunwa, kupikwa kishaandaliwa, atasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema wa alayya jam'u al-hatab, na mimi ni juu yangu kutafuta kuni. Mtampika na nini huyu? Na hewa atapikwa na kitu gani huyu? Lazima tutafute kuni ndo apikwe. Wewe kazi hiyo kutafuta kuni yangu mie. Sahaba akatikisa kichwa, kazi ngumu kaipata yeye Mtume, wakati sie tunatafuta asipate kazi yoyote. Wa idha afauta faqadiran wa muqaddaran la yastahina min afwika aljuhalau wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun haqq la bighlun wala shahnau wa idha rahimta fa anta ummun aw abu hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha a'tayta al'ahda aw waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u wa idha khatabta falilmanabiri izzatun ta'ru an-nadiyata wa lilqulubi buka'u ya man lahu 'izzu ash-shafa'ati wahdahu wa huwa al-munazzahu ma lahu shufa'a'u 'arshu al-qiyamati anta tahta liwa'ihi wal-hawdu anta hiyalahu as-saqa'u law anna al-insana takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u al-muslihuna asabi'un jumi'at yadan hiya anta ya Rasulallahi bal anta al-yadu al-bayda. Hivi ndivyo anavyosema Ahmad Shauki kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shafi'i tahalla bi akhlaqi nabii, akajipamba nguo yake ya kujipambia ni tabia za Mtume, na mtu ni tabia tu. Laisa alfaqihu biqawlihi innama alfaqihu bifi'lihi wa maqalihi wa kadha arraisu laisa arraisu biqaumihi wa rijalihi innama arraisu bikhuluqihi wa halihi wa kadha alghaniyu laisa alghaniyu bimalihi innama alghaniyu Huwa alghaniyu bihalihi wa mulkihi. Anasema mshairi, usifikirie mtu anapimwa kwa kitu chochote. Mwanachuoni hapimwi isipokuwa kwa vitendo vyake. Anaweza kuwa ana ulum jam, lakini je, vitendo? Nakwambia laisa alfaqihu, hawi mwanachuoni kwa ile fiqhi yake au kwa maneno yake, innama alfaqihu bifilihi, vitendo vyake. Na vile vile kiongozi sio kiongozi kwa watu waliokuwa nao, bali ni kiongozi kwa tabia zake na hali zake. Na vile vile tajiri, laisa alghaniyu bimalihi, sio kwa pesa zake alizokuwa nazo, bali alghaniyu bihalihi wa mulkihi, kwa hali yake na tabia zake na anavyoishi na watu. Sasa Shafi'i al-Jalil tumesema alikuwa ana dhakira, yuhasilu al-ilma binazrati, anazikusanya ilmu kwa kutizama na kwa kupitisha macho haraka haraka. Ilikuwa akili yake ni kama kamera, adasat al-kamera, yaltaqitu ashyaan bisur'atin, ni rahib katika hifdhi aliyokuwa nayo Shafi'i. Lakini pamoja na hayo, siku moja waqa'at ainuhu ala saqi imra'atin nazratan khata'a, katika kutizama tizama akaona mguu wa mwanamke bila ya makusudio. Unajua, wakati mwingine unaweza kukaa labda unamtizama fulani jamaa yako au unamtizama mtu, basi yale macho yakaanguka kwa kiumbe mwingine hukupenda kumtizama, na pengine ukayaona maumbile katika umbo lake ambayo yanafitinisha, wewe hukutaka kuyatizama. Sasa unapoona hivyo, Uislamu unakuuliza ubadilishe maoni, utizame mahala pengine, usibakie pale pale ndo jicho limeganda, utafikiri ni kamera imegandishwa pale. Toa haraka haraka macho yako, peleka kwengine. Ndio Mtume anamwambia Ali, ya Ali, la tutbi'i nazarata an-nazra fa inna al-ula laka wathaniyatu alayka, ewe Ali, usifuatishe baada ya angalizi angalizi la pili, kwa sababu la kwanza huhesabiwi dhambi, lakini la pili unahesabia sasa, unakusudia. Sasa ukitizama kwa ile kidogo, bahati mbaya ukaona kidogo mwanamke fulani, maumbile fulani, kavaa hivi vituko vituko, basi sarifu wajha, toa uso wako peleka kwengine. Hilo ni jicho la kwanza, huandikiwi dhambi, unaliondoa haraka. Lakini usiseme ndo naligandisha liwe hilo hilo la kwanza, uwe unaona maumbile yale unatamata ala sarif, isije tena ikapeleka saidi nyingine mpaka ukaingia katika hali ya fitna. Shafi'i alitizama kidogo akaona msuli wa mwanamke, kwa bahati mbaya basi anasema nilipokwenda kufanya vitu vyangu vya hifdhi nikawa mzito wa kuhifadhi. Alikuwa na rafiki yake ambaye vile vile ni moja katika watu wanazungumzwa kwamba ni moja katika walimu wa Shafi'i. Mwalimu wa kwanza tulisema ni Malik ibn Anas, na yupo Sufyan ibn Uyaina, Ibn Uyaina anaitwa, na wapo wengine Muslim ibn Khalid az-Zunji, wao wote ni walimu wa Shafi'i. Sasa na Waki' ibn al-Jarrah vile vile alikuwa sahibi yake mkubwa Shafi'i, alikuwa advisor wake mkubwa, akipata matatizo kidogo anakwenda pale. Sasa alipohifadhi akaona mzito wa kuchukua ilmu, akaenda kwa Waki'. Mwenyewe anasema, tulisema alikuwa anapenda kila maneno, saa nyingine anasema abyat, anasema maneno kwa mashairi. Anasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Anasema shakautu ila Waki', nilishtakia hali yangu ya kuhifadhi kwa Waki', nikamwambia siku hizi hali akili kidogo naiona nzito, sasa nifanye nini? Anasema fa arshadani ila tarki almaasi, akaniambia acha kumwasi Mungu, siku hizi unamwasi Mungu wewe. Subhanallah, nazratan khata'an, kutizama tu katika msuli mguu wa mwanamke. Je, sisi tunayotizama makalio yake?
Tunatizama kifua chake, tunamtizama mwendo wake, tunamsifu huyo na mwendo wa paka huyu. Je, sisi tunasema tena huyu tukamsifu katika kule kutizama, na mtu akaleta imagination katika akili yake. Vipi tunapokwenda kutafuta ilmu inakuwaje? Ndio maana akili zetu fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Shafi'i anashtakia sua hifdhi kwa sababu ya nazratan khataat ala almar'a, tena sio vile viungo hasasa, sio vile viungo vyenye kufitinisha hasa, bali mguu tu. Anaambiwa kama asi Mungu apunguze, aregeshe tena dhakira yake kama ilivyokuwa. Na hii ndio hali ya wanawake. Bwana Mtume anasema ma taraktu lakum fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa, naondoka mie ulimwenguni, lakini sijawahi kuacha fitna iliyo nzito kwa wanaume kama wanawake. Mtihani wowote wewe unaweza kupasi, mtihani wa pesa ukapasi, mtihani wa misiba, maradhi na magonjwa. Lakini apite mwanadada kidogo hapo tu akwambie njoo basi leo kwangu mpaka kesho mpaka majogoo, unasema mimi sina Muhammad, sina nani, nakwenda tu. Kama kufa tutakufa sote. Hapo hapo unasahau, una lose control, una lose control. Ndio maana Mtume kawekewa zawadi kubwa na Mwenyezi Mungu, yeye na ummati wake siku ya Kiyama. Unajua siku gani? Siku ambayo tudna fiha shamsu ila ruusul ibad, jua litakaribishwa mpaka karibu na vichwa vya watu. Siku hiyo kuna zawadi nono imewekwa. Zawadi gani? Mtume anasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu saba watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha pekee. Imamun adilu wa shabun nashaa fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahabba fillahi wajtamaa ala Allahi waftaraqa ala Allah wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu min ad-dam wa rajulun anfaqa biyaminihi hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Hawa ni watu saba wataubahatika kukaa chini ya kivuli. Leo jua tu hivi linavyotuchoma, basi wengine taabani, na liko masafa 92 million miles huko. Leo tunaungua. Je, siku hiyo litakalokaribishwa biqadri mailin wahidin, kwa kadri ya maili moja, itakuwaje siku hiyo? Tutakuwa na haja ya kivuli kuliko siku yoyote. Sasa kivuli cha watu saba tu: imamun adilun, kiongozi muadilifu, shabun nashaa fi ibadati llah, kijana alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu, sio kwa sababu unampenda kwa ana pesa atakugaia, au kwa sababu ni mzuri, au kwa sababu una mtihani fulani. La, mpende kwa ajili ya Allah. Na sisi tunaambia tupendane, na ukimpenda ndugu yako mfahamishe, mwambie inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini na hakika karne hii ya 21 unapomwambia mwanamume mwenzako mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu, basi uwe mbali kidogo, unayatemka haya, lakini uwe mbali kidogo, maanake yatatafsiriwa vingine kabisa. Mpende ndugu yako kwa ajili ya dini, kwani Mungu atanadi aina almutahabuna bijalali, wako wapi walikuwa wakipendana kwa ajili yangu? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, wako wapi nimewawekea kivuli chao hapa. Watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah wanapelekwa kivulini pale. Rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu anayependa misikiti, yeye anajenga msikiti, anaingia msikitini, hana furaha mpaka awe ndani ya msikiti. Wa rajulun, na mtu au mwanamke, kusema rajulun ni rajulun au almar'a, awe wa kike au wa kiume.
Wanawake wanaopendana kwa ajili ya Mungu na wanaume wanaopendana kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya dini. Wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamali, na mwanamume aloitwa na mwanamke mrembo, mansib, ana cheo, wa jamali, na ana uzuri. Baada ya kuitwa leo saa 12 jioni nisubiri au njoo kwangu, mwanamke akamwita mwanamume, mwanamume akasema la, siji. Kwa nini? Inni akhafu Allah, sio naogopa maradhi, la, akhafu Allah, naogopa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na mwanamke naye akaitwa na mtu mwenye cheo na mali na utajiri na kila kitu. Hapa mimi ndo nikishapata nafasi ndo nishaukata mtu fulani awe ndo boyfriend wangu, lakini akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Huyu anakuwa katika kivuli, zawadi kubwa anaipata, lakini sio rahisi, si rahisi mno. Fitna hii ya wanawake ni fitna nzito ala bani Adam. Sasa mtihani huu unatupata leo, tunakuwa tunaharibikiwa na fitna kama hii. Tujitahi tuiepuke. Shafii alikuwa anahifadhi Qur'anul Karim ndani ya kifua chake mwenyewe, anasema kwa muda wa miaka 7 tu. Sasa njoni leo tueleze mausuatihi alilmiya, alivyokuwa kajaa ilmu, kajaa Imam Shafii ilmu zote za dini unazozijua wewe. Asema kana yajlisu al-imam fayadkhulu ahlu al-fiqh, alikuwa akikaa sehemu wanaingia watu wa fiqhi kwanza, wanasoma fiqhi, fayaqumuna waqad shabi'u, wanasimama hakuna mushkila hata mmoja waliokuwa nao, wameshashiba elimu, wanaondoka. Imamu anabakia. Fayadkhulu ahlu al-arabiyya, wanakuja watu wa Kiarabu, watu wa mantiq, watu wa balagha, watu wa maani, watu wa nahwu, wanaingia. Wayariduna lahu, wanampa matatizo yao na mashakili yao. Fala yaqumu illa mut'inin, wakisimama hakuna kila mmoja mwenye matatizo. Fayantaliquna wayarji'un wayadhhabuna ilayhi ahlu an-nahwi wash-shi'ri wal-urud, wanakuja watu wa nahwu na mashairi na urud. Urudhi mada nzito mno katika lugha ya Kiarabu. Wanaingia wanatoa mashkilati zao mbele ya Shafii, wanasimama wanaondoka wameshiba. Fayadkhulu ahlu tarikhi wal ansab, wanakuja watu wa nasaba mbalimbali na history, kila mmoja anakwenda kuchota, ni kama mtungi, kila mmoja anakwenda kuchota pale. Jinsi alivyokuwa Shafii. Wanasema kana yahfadhu 10,000 baitin min Hudhail, alikuwa anahifadhi mashairi 10,000, 10,000 ya kutoka kwa Hudhail, hayo ya Hudhail peke yake. Basi Hudhail wanapokuja pale yatamattaun, mtu anapata mushkili mkubwa katika lugha, anakwenda pale anapewa sahlan maisur katika darsa zake. Hili lilimfanya Imamu Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mwanafunzi wa Imam Shafii amwambie mwanawe siku moja, ya bunayya laqad kana ash-Shafi'i kashamsi ala dunya wa kasihhati ala albadan. Mwanangu, Shafii alivyokuwa ni kama jua kwa ulimwengu. Hili jua lina faida mno, lina faida kubwa hili kwa ardhi na kwa mili yetu sisi, faida yake kubwa. Sasa Ahmad, tizame Ahmad alim, mwanachuoni anatoa ushahidi, anasema kana kashamsi lidunya, alikuwa kama jua kwa ajili ya dunia, wa kasihati lilbadani, na alikuwa kama siha, alikuwa kama siha kwa mwili. Mwili huu bila ya siha si kitu. Anasema mshairi, qad yunkiru alfamu ta'amu almai min saqami, qad yunkiru alfamu ta'ama almai min saqami, mwili huu mdomo unachukia tamu ya maji kwa sababu ya maradhi. Juisi tamu kweli kweli, sukari ile imejazwa pale ndani, lakini kama mgonjwa unaona uchungu kwa sababu afya haipo.
Tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqaf. Waislam, Ahmad ibn Hanbal anamsifu mwalimu wake, anasema ma araftu nasikha alhadithi min mansukhihi illa ba'dama jalastu Shafi'i, sikujua ni zipi hadithi nasikh wala ni zipi hadithi mansukh ila baada ya kukaa kitako katika darsa ya Shafi'i, ndipo nilipokuanza kuchambua, kumbe hii ilikuja mbele, hii ilikuja nyuma, hii ni nasikh, hii ni mansukh katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Shafi'i. Shafi'i al-Jalil aliwahi kuishi katika ardhi ya Hijaz, baada ya muda mchache akaondoka akaenda Yemen. Ikawa vile vile watu wanachota elimu zao kule. Miongoni mwa ilmu ambazo watu walichota wanatusifia, mmoja katika wanachuoni wa hadithi anaitwa Bazzar. Mara nyingi saa nyingine unaona hadithi rawahu al-Bazzar. Al-Bazzar huyu anasema nilikwenda siku moja Masjidul Haram. Nilipofika Masjidul Haram nikawa namtafuta Ahmad ibn Hanbal ndani ya msikiti. Sasa nikamtafuta katika kila vikao, kulikuwa na vikao vya wanachuoni, huyu anasomesha hivi, huyu anasomesha, kila mmoja na halaka zao. Watu kwa kusoma katika halakati, ilikuwa hakuna shule, hakuna hizi zimekuja baadaye, ilikuwa ni vikundi vikundi tu. Sasa namtafuta Ahmad katika kila vikundi vya watu ambao ni wanachuoni wakubwa, simpati. Anasema fawajadtuhu inda shabin arabi, nikenda nikamkuta yuko mbele katika kundi la kijana wa Kiarabu. Bazari anasema fahutu nasi, nikawapita pita watu mpaka mbele pale, nikaanza fahamastu ala udhuni, nikamsemeza kidogo kidogo katika masikio yake, nikamwambia ya Ahmad, atatruku ibna Uyayna alladhi yarwi min rasulillah min Zuhri wa min ibn Ziyad wa tajlisu amama hadha ash-shab al-a'rabi. Anamwambia Ahmad, unamwacha al-Imamu Zuhri ambaye hakuna kati yake na kati ya Mtume isipokuwa watu watatu tu katika kupokea kwa hadithi. Anapokea hadithu na ali. Hadithu na ali ni hadithi ambayo inapokewa na watu wachache. Katika mustalah wa hadithi kuna nazilun wa ali. Sasa huyu mtu hadithi zake ali ni watu watatu tu kutoka kwake mpaka Mtume. Unamwacha kusikiliza hadithi zake, unakwenda kukaa kwa huyu kijana. Yani Shafi'i. Ahmad akamwambia uskut, nyamaza, fa inni akhsha, ninachokiogopa mimi, in fataka shay'un minhu lan tajidahu ila yaumi alqiyama, utakapokosa kitu anachokizungumza huyu, naogopa usikipate tena mpaka siku ya Kiyama. Nyamaza. Anafunga mdomo. Huyu anazungumza vitu kama mwenyewe alipokuwa nasifu, indi yawaqitu alqaridi wa durruhu wa alayya iklilu lkalami wa taju. Anasema ninapozungumza ninatoa lulu katika mdomo wangu. Anamwambia nyamaza, kuna vitu anavisema huyu, naogopa kama hutovisikia usije ukavitafuta usivipate mpaka siku ya Kiyama. Huyu ni Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi mkubwa wa Shafi'i, ambaye siku nyingine Shafi'i alikwenda ziara katika nyumba yake kwenda kumzuru mwalimu wake. Siku hiyo akaandaliwa chakula, Imam Shafi'i akala chakula cha mwanafunzi wake mila batni, akala mpaka akajihisi strong, imeshashiba. Sasa baada ya muda akaandaliwa malazi, akaenda akalala. Baada ya muda watu wakaja kusali salatu alfajri. Sasa wanamtaja Mwenyezi Mungu, mwalimu na mwanafunzi. Akatokezea binti wa Imami Ahmadi kuja kwa baba yake kumpa baadhi ya mambo ambayo kayaona kutoka kwa Shafi'i si mazuri. Akamwambia, ya Imam, ahadha huwa Shafi'i alladhi akhadhta minhu alilm, Baba, ina maana huyu ndo Shafii. Kila siku ukiniambia mwalimu wangu, mwalimu wangu, ndo huyu? Ahmad anambia ndiyo, huyu ndo huyo nilokuwa nikimsifu mimi, kaannahu shamsu fi dunya, huyu ndiye huyu. Basi mtoto anasema laqad lahastu alayhi thalatha mulahadhati, basi mwalimu wako huyu hakunipendeza kwa mambo matatu. Shafii hajapendeza kwa mambo matatu katika nyumba ya Ahmad ibn Hanbal. Yasikilize, labda alipokaa na sisi hakunifungia jicho, ndio maana sikumpenda. Hakunikonyeza, ndio maana sijampenda mie. Hakuja na music ya kileo bongo flava akaimba, ndio maana namuona rajiiyun mutaakhir. Hajavaa pantalon mushajjara, hajavaa jinsi huyu, hajanipendeza kwa yepi? Anasema lamma wada'na at-ta'ama ra'aytuhu akala kathira, mbona tumepeleka chakula kala sana. Na Mtume anasema nahnu qaumun la na'kulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba, sisi ni watu tunapokula hatuli mpaka tukashiba sana, na tukila mpaka tuwe na njaa. Hivi ndivyo tulivyo ummati Muhammad. Mbona yeye kala vile? Haijui hadithi hii ya Mtume. Akamwambia nipe la pili, hilo ushalisikia. Akaambia lamma dhahaba liyanam nama walam yastayqidh liyusalli rak'atayn lillah. Imamu mzima huyu anashindwa kujua kwamba Mtume anasema afdalu salati ba'da alfaridha qiyamu llail, sala bora baada ya faradhi ni kusimama usiku. Anashindwa kujua haya, mbona hajasimama japo usiku akasali? Ahmad ibn Hanbal akamwambia tayari yote nimeyasikia, nipe la.